Wa eneo la Chechelesi katika sehemu ya Ashraf, Bulesdima na Brainstar wamelalamika kwa serikali ya kaunti kutokana na hali mbaya ya barabara katika sehemu hizo, hali inayotatiza shughuli haswa wakati ambapo kunanyesha.
Hatuna barabara, na mvua ikinyesha pikipiki tunalalisha kwa watu, tunaenda na mguu mpaka nyumbani. Sasa tunaomba kaunti ishughulikie mambo na barabara ndio tuweze kutembea venye mapikipiki za watu zinatembea. Imeathirika tu hapa, huwezi beba mtu, na hata ukitoa mtu town huwezi kumleta hapa.
Wakati mvua inaonyesha barabara hii mchanga ni soil. Hii soil ni soft soil ambayo mtu akiteresa tu hivi hata kuna mama amefunjika. Na vile vile mvua akionyesha hii watoto ya Kisima Primary School, Kisima Secondary hawaendi kwa sababu kuna laga iko mbele, na hiyo laga ikijaa na watoto barabara hapitiki, walimu hawaendi.
Huku wakitishia kuandamana ili kuwasilisha kilio chao, wakazi hao wamesema bado hawajapata kuona matunda ya ugatuzi kwa vile hawapati huduma za serikali ipasavyo.
Na vile vile manyata hii ni manyata kubwa sana ambayo hatujapata usaidizi kitoka county, na tunadai, sio tunaomba, tunadai haki tuhudumiwe kama hii kijiji ingine. Ukipita hata hapa Ashraf iko barabara ingine iko na maram, Tuluroba namna hiyo, Chechelesi namna hiyo, hata Kambi Garba. Lakini hii yetu hatujawahi kupata maram hata kwa laini moja, na tumeshaeleza area MCA ambaye ni Kiambi, tumeenda kwa chief officer ya land na roads, na tuliagana turudiane mpaka siku hiyo tunawatafuta, na ilikuwa mwezi wa 5.
Kitu mimi naomba maombi yangu uende kwa gavana. Sisi tumemchagua. Tukitoka hapa tukienda ofisi unauliza kama uko na permit ya kuingia ofisi. Wakati sisi tulijenga hawa, sisi hatujatafuta permit. Tuliwajenga na kura yetu. Lakini ukifika kwa hiyo ofisi unaulizwa unaenda kwa nani? Uko na karatasi ya kuingia nayo ofisi? Sisi sio wakimbizi, sisi ni Wakenya. Ofisi ni haki yetu, lazima tuende tupiganie haki yetu. Tumekosa haki yetu kwa kila njia. Watoto wetu wameshindwa kwenda shule. Maana mke mjamzito ameenda ameshindwa kujifungua ajili ya mvua. Ndio hiyo mafuriko, mumeona barabara vile inakaa. Gari haipitiki, bike ndio hivyo. Kama juzi mama tunampeleka na wheelbarrow hospitali, na sisi tuko Kenya na tumefuatia watu wa Kenya. Sisi sio wakimbizi, sisi tunataka haki yetu.
Omba tuna lili yetu ni mingi sana, si barabara peke yake. The governor, senator wachukue hatua, wakuje wasikie hii malili yetu, wakuje wakae na wananchi wao wenyewe, wakuje waandike ile njaa tuko nayo, ile shida tuko nayo, waandike wao wenyewe, kwa sababu tukisema tutaongea kuhusu haya maneno, haya maneno yako mingi chungu zima sana. Any time from today utatuona kwa barabara, na hiyo siku hakuna gari itaingia Isiolo na hakuna gari itatoka Isiolo, kama nitakuwa uhai wakati hiyo inshallah, kwa sababu tukiwabembeleza tunawapigia mbuzi, nikawa kupigia mbuzi zeze acheze kila wakati. Leader, leader, hakuna leader Isiolo, na kama hako akuje asikie malisho yetu.
Wameomba viongozi wa sasa wafikishe huduma sehemu hiyo wakiongozwa na Gavana Abdi Guyo ili wapate huduma kama wenyeji wengine wa kaunti ya Isiolo.
Na kusema kweli, constitution kama umesimama kiti wewe ukiwa umefaulu, hata yule alikuwa amekupinga unafaa kuhudumia. Sijui kwa sababu sisi tulikuwa wengi, wengi yetu hii manyata ni ya watu ambayo wanaitwa Dine Dida. Hiyo mimi nafikiri ndio wanatubagua, wametuacha hivi. Hata ni hivyo, si tunadai haki yetu. Hiyo mambo ya siasa imeisha. Saa hii ni maendeleo. Tunaomba maendeleo, tunataka maendeleo vile watu wanapata katika Isiolo. Tunawapatia hawa just one week. Baada ya hiyo wiki moja tunaenda maandamano. Kabla sisi tukuta hawa kwa ofisi, tutaenda kule, tutakaa kwa hiyo ofisi ya gavana mpaka barabara itumagie maram tutengeneziwe. Hapa kuna misikiti mbili. Kuna Bilal Mosque Na kuna Binafan Mosque.
Tangu devolution ianze tuko mwaka zaidi ya mwaka 10 na hakuna hata kitu moja ambaye devolution imeweza kufanya sehemu hii, hata moja. Barabara hakuna, hakuna ECD hapa, hakuna hospitali hapa, hakuna hata kitu kimoja ambaye imefanyika. Kwa hivyo tumeona ni neglect ambayo tumefanyiwa kama watu wa sehemu hii, na tunaomba kwanza, tuombe, ni haki yetu, tunadai haki yetu tuweze kusaidiwa na haki itendeke kama sehemu zile zingine zote.
Pia wameomba kilio chao kiwafikie viongozi wao ili huduma hiyo muhimu iwasaidie katika changamoto wanazopitia.
Tuna tatizo la barabara. Sehemu hii zote hakuna barabara hata moja imewekwa maram, na wakati ya mvua inakuwa ni tatizo, barabara haliwezi pitika. Hapa ukiona kuna msikiti ambaye inaitwa Ibn Affan Mosque ambalo pia iko na madrasa, watoto wanasomea hapa mambo za dini, lakini wakati ya mvua hata kufanya ibada imekuwa ni shida kwa sababu barabara hazipitiki na watu wakati ya mvua hakuna kuja msikiti.
Mimidhaga laamillee laami Isiolo sanirraa ummallee karaa hin kayyaa. Pradoon callaan V8 callaan ka olla hin kan hin fakkaan guyyaa huraa haa gaara kanaatiyya. Ammoo guyyaa huraa fuullu beektani milaangoo cuf dootu doo duuddanii moggootu nu jalaa dhooftanii kuraa nu kadhattan. Ammoo guyyaayyuu kuraan obbayee abbaan argata fuullu beektan gaariin akkasiillee olla hin gadi seen. Nadheen dhalt nadheen garaacha ilmaan itti ejjatte karaa han dabra dhabde nadheen sadii karaa han keessa dhal. Kadi kum tokko hin du'in. Nam du'a awwaalachuu dadhabne kwa ajili karaa kanaa waan isan taatanii itti deebitanii abbaa gan kan keessa bokka gan kana karaa kan nu midhaasin kura hin jaartani. Nami callaan hojja inni daraja kan nu dabru idhaan akkas beekadha. O interest nurra qabda kura nuudha wan karaa.
Nataka nini? Ndio muweze kufika wapi? Shuleni.
Tatizo la barabara katika sehemu ya Wabera Ward ni jambo ambalo lilipewa uzito wakati wa sherehe za majuzi za mashujaa na mwakilishi wodi wa eneo la Wabera Salesio Kiambi, ambaye alisema barabara nyingi za wadi hiyo zi katika hali mbaya wakati huu.
Hii mvua ilinyesha jana juzi, hata Wabera imeharibika zaidi. Watu hawakutoka kwa nyumba jana na juzi kwa sababu ya barabara ni mbaya. Fikisia ripoti gavana. Ilikuwa kama angekuja leo ningemwambia leo asiende na gari, tutembee kuanzia hapa Wabera na mguu, tuende mpaka kiwanja ndege, tuteremuke Wabera pande ya Seselesi mpaka Kambi Kariba, aone vile wananchi wanakaa, kwa sababu mvua ikinyesha hawatoki kwa manyumba yao.
Nikikupa taarifa hii kutoka Isiolo, nite George Kobia.